Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi kweli kweli. Hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti kuhusiana na issue ya Lukamba, kwamba bwana Lukamba kapata mlezi mpya, Lukamba kapata mwanamke wa kumlea mwingine, kwa sababu jamaa kazi yake alishasema kabisa kwamba yeye akiwa na mwanamke, yule mwanamke ndo anakuwa na jukumu la kumlisha, kumvisha. Yeye kazi yake inakuwa ni kupeleka moto tu, unaona bwana. Kwa hiyo kwa Sesi alikuwa amefuata pesa, lakini pia kwa Pendeza alikuwa amefuata pesa. Sasa hao wote wameshaachana nao. Sasa hivi unaambiwa bwana Mange Kimambi anakuambia kwamba tayari ameshapata mlezi mpya, kwamba Lukamba kapata mlezi mpya. Yakaja akasema nilichogundua, nilichokuja kujua sisi wanawake bwana ni wajinga sana. Mtu anaongea maneno kama yale ya kukejeli wanawake, lakini bado mwanamke anamtaka huyo sungumoto. Anasema kwamba akae chini amlee. Huyu akaja akasema kwamba kitoto cha kambo hiki. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu atakuja kufa na ukimwi. Yakaja akasema kwamba bandika bandua. Huyu akaja akasema kijana na moto, kijana hapoi wala haboi, kutwa yuko moto. Huyu akaja akasema mambo ni mengi, muda ni mchache, haya wacha tuwai kwenye app tuone. Yakaja akasema kwamba ila Mange, kwa sababu kwamba kumekucha, kazi ipo. Yakaja akasema ana bahati mwenyewe kijana wa watu, maana kila siku walezi ni wapi wanakimbizana kwake. Yakaja akasema sijui ataacha ziwa lini. Huyu akaja akasema pia kwamba ya leo kali aisee. Yakaja akasema kituo gani, ni yatima au? Eti jamaa akapata walezi na maana ni yatima. Yakaja akasema eti mlezi mpya du. Yakaja akasema kwamba hajakoma tu au ndo akachagua maisha hayo. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi this challenge hapana aisee. Huyu akaja akasema kwamba mlezi wa wana Mange Kimambi ni bandika bandua. Yakaja akasema kwamba huyu ndo Mario sasa. Kwa sababu kwamba hivi hawa mastaa huwa hawahugui magonjwa ya ngono au? Kwa sababu kwamba mimi ningelikuwa na hela ya kulea mwanaume ni bora, ningetafuta wa mikoani huko. Hawa wa Dar es Salaam hata kuseksi hawajui. Yakaja akasema kwamba nimfuata nionyeshe mganga wake sasa, ili na mimi bwana niweze na mimi nataka mzungu. Yakaja akasema kwamba nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru. Yakaja akasema pia kwamba wai mlezi. Yakaja akasema na nyota kwa sababu kwamba sipende sana kulelewa. Yakaja akasema mbona mimi mlezi sipati dada. Anasema kwamba nitafutie basi babu mababu huko USA. Kwa sababu kwamba sasa atugee mganga wake bwana. Yakaja akasema pia kwamba hii ni kali aisee. Huyo kaka bwana. Kwa sababu kwamba mlezi for me Mange Kimambi creative sana wewe. Yakaja akasema eti mlezi kwa sababu kwamba sio mapenzi bali ni malezi. Yakaja akasema pia kwamba mlezi kivipi Mange Kimambi. Yakaja akasema pia kwamba kwa hiyo kuna mtu unakaa unalea kabisa mwanaume. Kwa sababu kwamba haya mambo bwana, haya basi twende kwenye app. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi siku ya Idi tafadhali usisahau jambo lake. Yeye akaja akasema kwamba ndo maana aliposti vile. Kwa sababu kwamba mama mlezi ndo maana siku hizi hatupata kwamba hatupati wa kutulea, wanakuwa wanatulea nao wanalelewa. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba suluhisho limepatikana, kama unataka kupiga show kwa muda mrefu, kuongeza uume na mengine uwe kama Lukamba ulelewe. Anasema basi tucheke sisi. Haya matangazo bwana. Yakaja akasema baada ya miezi tutasubiria kichambo, maana kila yakiachana na demu lazima amchambe. Yakaja akasema pia kwamba ningekuwa na hela bwana, mia ningetafuta likuria fulani hivi au lisukuma, yani mwanaume mgumu, sio hawa mabisho. So hapa anasema kwamba angekuwa na pesa angelitafuta mwanaume fulani hivi Mkuria, Mkuria na sio bisho. Yakaja akasema du, haya maisha bwana, usipoangalia unaweza ukawa choko.
Yakaja akasema huu mji una mambo sana oh. Huyu akaja akasema huyu kaka anahangaika na dunia du. Yakaja akasema ana zali la mentali aisee. Yakaja akasema na wewe nikuchukue nikulee. So hapa anamuuliza kwamba nataka na wewe nikuchukue nikulee. Yakaja akasema pia kwamba unachelewa wapi sasa rafiki yangu? Kwa sababu kwamba nyota wapi wanamfuata, wanajua watatrend wajulikane. Alafu wamdump. Anasema kwamba yani yeye Bagamoyo Road wanapita tu. Unaona bwana kwamba Lukamba is like Bagamoyo Road. Wanawake wanapita tu wanamdump. Yakaja akasema kwamba dada, naomba umchambe mke wangu aache kubeti. Yakaja akasema pia kwamba walai hilo jina lako linaweza msukuma mke abeti. Jina lake by the way yeye anaitwa Colgate. So hapa anasema eti jina lako linaweza likamsukuma mke wako aweze kubeti. Anasema pia kwamba ukiwaza bei ya Colgate, jiite Lamborghini bwana, uone kama hatoacha kubeti mara moja. Pia akaja akasema pia kwamba ana bahati kweli kweli mwe Lukamba bwana. Pia akaja akasema pia kwamba mbio kuona hapo haifunguki leo. Kwa sababu kwamba nilichokuja kujua sisi wanawake bwana, sisi ni wajinga sana. Mtu anaongea maneno kama yale kukejeli wanawake na bado kuna mwanamke anamtaka huyo sungumoto chini ya mlee. Da! Huyu akaja akasema kwamba yani ukiona hivyo kuna tatizo, sio bure. Mwanamke anayejielewa hawezi beba hii kwamba hiki kifurushi cha kinyesi. Huyu akaja akasema hadi sisi Wachaga tunaweza kulea mwanaume kwamba hadi sisi Wachaga tunaweza kulea mwanaume, nawaza tu. Huyu akaja akasema nilee mimi basi. Huyu akaja akasema we shindwa ise, mimi siwezi kulea wanaume. Unaona bwana, so hapa anasema kwamba Wachaga kama kawaida yao, hivyo kweli kuna Mchaga anaweza kulea mwanaume?
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.